Jina naitwa Patrick Mususa, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Institute of Bankers au kwa kifupi chake TIOB. Ni taasisi ya taaluma ya kibenki ambayo inahusika na mafunzo na utoaji wa stashahada na ufanyaji wa mitihani, uandaaji wa mitihani ya kitaaluma ya kibenki. Ni taasisi ambayo imeundwa miaka 25 iliyopita pamoja na Benki Kuu na serikali ya Tanzania pamoja na mabenki ambayo yako katika sekta binafsi na sekta ya umma. Kipindi ambacho Tanzania ilifungua mipaka yake kwa ajili ya mabenki kutoka nje kuja kuwekeza na kuanzisha biashara na kujenga taaluma ya kibenki nchini pamoja na huduma mbalimbali za kibenki. Safari hii ya miaka 25 imefikia hapa sasa hivi ikileta uhitaji mpya wa taaluma mpya za kibenki, mbinu mpya za kibenki ambazo zinahusisha teknohama na mifumo mbalimbali ya kidijitali. TIOB imeenda ikibadilika nayo ikibadilisha mifumo yake ya uandaaji wa wataalamu wa kibenki, na kila mwaka imekuwa ikitoa wahitimu wapya wa utaalamu wa kibenki. Mwaka huu tumepata wahitimu 157 katika madaraja matatu. Daraja kuu likiwa Certified Professional Banker au mkufunzi wa mtaalamu wa kibenki, pamoja na madaraja ya specialist au mtaalamu aliyebobea katika eneo maalum, ikiwa ni pamoja na masuala ya ukopeshaji na pia vile vile masuala ya biashara, international trade finance, na masomo mengine mbalimbali, na pia daraja la tatu likiwa ni banking certificate au daraja ambalo la mhitimu wa kwanza wa daraja la kwanza la kitaalam la kibenki. Kwa hiyo mwaka huu tumeweza kupata wahitimu 157 waliofanya mitihani katika miula ya mwezi wa Novemba mwaka 2017 na mwezi Mei mwaka 2018. Ni moja ya njia mbalimbali ambazo TIOB inajitahidi kuboresha huduma na pia kuleta huduma salama katika sekta ya kibenki, kwani pamoja na mifumo ya kidijitali na kiteknohama, huduma mwisho wa siku inasimamiwa na binadamu ambaye ni mfanyakazi wa benki. Teknolojia hizi zinatuwezesha kuwa na biashara ndogo zaidi za kibenki zinazoweza kuhudumia wateja wengi zaidi. Lakini katika mafunzo ya kibenki, mwanafunzi anakuwa anaweza kuwa mfanyakazi bora zaidi, anaweza kuwa msimamizi bora zaidi wa kifedha na kuweza kuhimili idadi kubwa zaidi ya fedha katika kutoa huduma za kibenki na za kifedha. Na haya masomo hayako tu kwa ajili ya mabenki, bali taasisi ambazo zinafanya ukopeshaji kwa biashara kubwa na ndogo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi ambao wanahitimu masomo ya shule za msingi na za sekondari, wanapomaliza masomo yao ya shule ya sekondari, akimaliza na akiwa amepasi masomo ya Kiingereza na hesabu, anaweza akashiriki katika kuanza kufanya masomo ya kitaalamu ya kibenki. Hizi ni fursa ambazo zilizopo katika TIOB. Kama mmeona leo, mabenki mbalimbali yamejitokeza kutafuta waajiriwa wa baadaye ambao wanatokana na mitihani hii. Wengine wametoka wakitunuku zawadi za kifedha ili kuwawezesha wale ambao wamemaliza vyeti vyao kuweza kujianzisha katika malengo mengine ambayo yanaendana na kuboresha taaluma zao.
Kwa hiyo institute inapotengeneza wasomi katika industry ya banking na tunapotoka kama hivi, tunategemea kufanya kitu kikubwa sana katika banking. Kwa hiyo tunapiga hatua kubwa zaidi katika kuweza kuipeleka mbali banking industry. Yeah.
Na ni matatizo gani mmekuwa mkikumbana nayo katika kazi zenu za kibenki?
Matatizo makubwa katika sekta yetu ya kibenki ni hasa swala la mikopo. Uchumi unavyoshuka, non performing loans zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mikopo inarudisha nyuma faida ya kibenki na maendeleo ya kibenki pia. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa inayotukumba.
Moto hauzimi. Moto hauzimi.
Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.